Macharia. Pigeni makofi mazuri, pigeni nduru, pigeni nduru. Huyu ndiye baba yetu, huyu ndiye kiongozi wetu, ametuongoza vizuri sana. Piga nduru mpaka wakati atakapofika hapa, tukimkaribisha kwa heshima, kwa sababu yeye ni baba yetu. Karibu sana General Overseer kwa kazi nzuri ambayo unatuongoza ikionekana. Mungu akubariki sana.
God bless you so much.
Asante sana. Hamjamboni asubuhi ya leo.
This morning,
Bwana Yesu asifiwe.
praise the name of the Lord.
Ninafurahi sana kuwaona asubuhi ya leo
I'm very happy to see you all this morning
na kuona ya kwamba licha ya kuwa conference yetu imekuwa ndefu kiasi,
and see that our conference has been long enough,
lakini mumevumilia.
but you have persevered.
Ninawashukuru sana sana sana.
I thank you so, so, so much.
Ningependa umsalamie mwenzako, umwambie ndio amesema asante kwa kuvumilia.
Greet your neighbor and tell him GO is saying thank you for persevering.
Thank you very much. May God bless you.
Asante, Mungu awabariki sana.
And even thank you for coming in great and big numbers.
Asante pia kwa kuja kwa wingi sana.
We have been praying for you,
Tumekuwa tukiwaombea
and we believe God is continuing to touch your life in a special manner.
na tuamini kwamba Mungu ameendelea kugusa maisha yenu kwa njia ya kipekee.
And I want to promise you
Ningependa kuahidi
that tomorrow, as we depart from this ground,
ya kwamba kesho tutakapokuwa tunaondoka uwanja huu,
there will be heavy, heavy anointing coming from heaven to touch your life in a special manner.
kutakuwa na upako mzito mzito wa ajabu kutoka mbinguni wa kugusa na kuhudumia maisha yetu.
The Lord has witnessed with us in the spirit
Bwana amethibitisha nasi katika roho zetu
that as we will be closing the conference,
kwamba tutakapokuwa tunafunga kongamano,
there will be a heavy cloud above us,
kutakuwa na wingu nzito juu yetu,
a cloud of the presence of God.
wingu la uwepo wa Mungu,
And every one of us
na kila mmoja wetu
will get anointed by the showers of the Holy Spirit.
atakuwa na upako wa mvua wa Roho Mtakatifu,
And we will go home a victorious people.
na ataenda nyumbani tukiwa watu wenye ushindi mkubwa.
It doesn't matter the challenges and the situation you are having today.
Haijalishi changamoto ulizonazo siku ya leo,
I want to promise you
nataka nikuahidi
that